Asante sana. Nami pia nimewaletea ile zawadi niliyowaahidi na nimeweka mara mbili yake.
Na imani hujatuangusha.
Lakini naomba iendelee kuwa siri.
Utuamini?
Asante sana.
Si ndiye na yule? Kama ndo yeye.
Kamwene.
Malikia, tumeenda msituni, tumkuta Ndiena amekufa.
Ndiena?
Ndio.
Nenga! Nenga! Nenga na wenzio. Ongozeni na mabinti hao. Muende polini kuna tukio. Mkamlete Ndiena hapa, awe hai au amekufa. Sasa hivi.
Ndio Malkia.
Vipi?
Hajakufa.
Tumbebe.
Malkia, kula bila kusita kazirai.
Hebu muingizeni ndani mara moja huko sasa hivi. Mapoi.
Mama,
Na jambo jema.
habari gani tena hizo mama?
Furaha yako nadhani inakamilika muda sio mrefu. Na ile ndoto yako ya kuwa mfalme nafikiri inatimia muda sio mrefu.
Mama,
Bado anaweka njia panda. Kuna nini kwani?
Ndiena.
Ndiena?
Ndiena yuko ndani.
Ndiena yupo ndani?
Ndio.
Ninaomba basi nikamwangalie.
Hapana. Ameletwa hapa akiwa yuko hoi sana. Mwili wake una majeraha makubwa na hana hata fahamu.
Ila maana mama, unataka kuniambia Ndiena ameumia?
Ameumia ndio. Baadaye nitakuita uje kumwangalia, sawa? Kaendelea na shughuli zako.
Aika. Hebu sikiliza wito wako.
Mimi sina jumbe wangu muda. Leo nina mimba mwezi mmoja na nusu. Je, ikifika miezi miwili maya mfalme ikisikia, teka wapi maisha yangu mimi?
Aika. Hilo mimi nalifahamu. Na kila kunapokucha nahangaika kwa ajili yako.
Sikia. Nishachoka. Nataka lengo lako liwe, si ndio?
Aika, umefika mbali. Sina maneno. Nimeshuhudia nimekuwa na kazi nyingi pale kwa mfalme. Sasa mimi nyumbani wiki moja ndio ushinde mtoto wako. Tafadhali nakuomba.
Nisikilize. Wewe ni muongo, ni muongo. Nimechoka na uongo wako. Tangu uanze kuniahidi mpaka leo. Hii mimba inazidi kukua. Eh? Nataka mimi nife.
Aika, umefika mbali huko. Aika, kama nilivyokuelekeza awali, hii tatizo sio la kwako wewe tu. Tatizo la kwetu sote mimi na wewe. Nisitoshe Aika, najitahidi tafadhali nakuomba. Nipe siku hizi siku tatu na maana tatizo lako litakuwa limekwisha. Tena litakuwa limekwisha kabisa. Tafadhali nakuomba. Usifikie hatua ya kukufuru.
Itawezekana.
Kweli Aika, nakuahidi. Nenga. Najua unafahamu kitu chochote kinachoendelea. Mimi na Aika. Ila nakuomba usinifikishie taarifa hii kwa mfalme. Maana mfalme akijua maisha yangu yatakuwa hatari. Nakuomba.
Sikia Zuba, mtoto wa Chongokele. Haya mambo unayofanya hapa hadharani hayatakiwi. Mwenyewe unajua kabisa kwamba haya mazingira tunaishije.
Nilifahamu.
Sasa unakuja unakaa hapa ndugu yangu, unakuwa unajua kabisa kwamba huu msitu mkubwa, kwa nini ukienda mbali na hapa? Alafu unajua hii njia ni kubwa kwamba sisi tunapita muda wote, mkubwa anaweza akapita hapa kuona unafikiri itakuwa katika mazingira gani?
Ndio maana nimekuomba samani. Wewe mtoto wa kiume mwenzangu. Naomba unifichie siri hii. Tafadhali.
Kuwa makini Zuba. Utakuja uharibu maisha yako kwa sababu mambo ya kipuuzi kama haya. Mimi sina jipya. Ila angalia maisha yako, utakuja uangamie. Hawa watu wako watakuja kukuponza. Umenielewa?
Aika, mimi nimekuelewa. Kuhusu swala nilikwambia kuhusu, naomba usinifikishie taarifa mfalme. Sikiza Aika. Nimeshaongea naye, sawa? Usihofu. Nimeongea naye vizuri na ameniambia kwamba watapeleka taarifa kwa mfalme. Tumeelewana? Ila kubwa zaidi sina cha kufanya, sawa? Wewe nenda. Sawa? Ila kesho kutwa, sawa?
Kamwene Ndiena, nimekuita hapa, nataka nikueleze kitu. Mimi mfalme ndiye nilifanya jitihada zote za kuokoa maisha yako kule msituni.
Asante sana mfalme.
Sasa basi, mwanangu Mapoi itabidi akuoe wewe ili wewe uwe malkia wa kijiji hichi.
Hapana, siwezi mfalme,
Kwa nini huwezi kuolewa na mwanangu?
siwezi kuolewa na siwezi kwa sababu mfalme, wewe ni baradhuri, familia yako hii yote pamoja na walinzi wako wote ni mabaradhuri, halafu mimi niingie katika familia ya kibaradhuri?
Kwa nini huwezi?
Siwezi. Wewe ni baradhuri, pia baradhuri, pia
Baradhuri mimi? Baradhuri mimi?
Unamtemea mate? Walinzi, kamata huyu, peleka kwenye kisiki cha mateso.
Hebu nipe taarifa ya leo.
Kuhusu taarifa ya leo, Ndiena anaendelea vizuri
Ndiena anaendelea vizuri?
na amepata fahamu.
Ehe.
Lakini sasa ndugu mfalme amechukia sana. Akamuoji Ndiema. Ndiema akakataa katukatu kuolewa ndoa yako wewe, hataki. Na hivi ninavyokuambia ndugu mfalme alivyochukia, akaamuru ampeleke kwenye mateso.
Baba yangu mimi ameamuru Ndiena ampeleke sehemu ya mateso. Baba yangu mimi ameamuru hivyo.
Babako huyu unamfahamu mzee mfalme.
Nitakutafuta baadaye.
Haina shida.
Mama, mimi baba ndivyo hivyo anaumwa. Na Ndiena hataki kabisa kuolewa na mimi. Yaani sijui nifanyeje. Anadai baba ana maamuzi magumu sana kwa wanakijiji. Kwa hiyo akiolewa na mimi, na mimi nitakuwa na maamuzi kama ya baba. Kwa hiyo hapendi kabisa kusikia hilo jambo. Sijui nifanyeje mama.
Maamuzi ya Ndiena yako sahihi sana. Naweza nikasema yako sahihi kwa sababu moja au nyingine. Ndiena anaogopa. Anaogopa tawala ya baba yako. Tawala ambayo imejaa vifo, mateso, sawa, uadui pamoja na vilio vya wanakijiji kila kukicha. Watu wanakufa bila hatia. Na ndio maana anaogopa kwa hilo tu na sio kitu kingine.
Mama, kiukweli hata wanakijiji wanalalamika sana kwa hili na hawataki kabisa. Hawataki katu katu mimi nishike kiti cha baba. Wanasema eti mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa mabavu ya baba anaofanya kwa wanakijiji, na mimi nitakuja kuyafanya hivyo. Lakini mama, hata wewe ulivyokuja ulikuwa mpole sana ndani ya himaya ya mfalme. Ulikuwa uwezi kutoa maamuzi yoyote. Lakini baba amekufanyisha, amekufundisha mpaka sasa wewe unatoa maamuzi. Ina maana mama, mtu akiiba hindi tu sharti auawe. Hakuna adhabu nyingine.
Ni kweli mimi nimetoka katika kijiji chetu toka niolewe katika himaya. Sawa, nimekuwa ni mtu wa matukio, ni mtu ambaye natoa matamko au natoa hukumu pasipo mwenyewe kutaka, yaani bila matakwa yangu. Naamrishwa nifanye, ni kweli naamrisha watu wanaenda kuuliwa, watu wanachinjwa, watu wananyongwa, wanakatwa mikono, lakini si kwa ridhaa yangu. Natoa hayo majukumu, lakini wakati mwingine nafsi inanisuta, naumia. Yule ni binadamu na mimi ni binadamu. Moyo unauma, lakini kwa sababu hata mimi pia naogopa. Inawezekana siku moja baba yako akasema mimi niuliwe. Ndio maana nafanya tu. Lakini nimelelewa katika himaya nzuri, ina upendo, ina amani na ina kila aina ya furaha. Lakini nimekuja hapa nabadilishwa roho pasipokuwa mwenyewe kufanya nini? Kuhitaji. Labda nikusihi kitu kimoja. Ndiena nitamtafuta kwa muda wangu, nitazungumza naye na nakuhakikishia atakuwa malkia wako, wala usijali.
Nashukuru mamangu. Najua wewe ndio mshauri wangu utaobakia. Lakini mama, ninaenda bwawani kuvua samaki. Namfuata Menga Menga atanipeleka.
Kuvua samaki utaweza?
Siwezi, lakini huwa ananifundisha naenda kuvua mama.
Nenda, ila msikose kuniletea nao samaki, kwa sababu na siku ya tatu sijala hao samaki.
Nitaweza kuvua kuna nini?
Utaweza?